Anasema, je, kutumia alkoholi au pafyumu yenye alkoholi kuna uharamu ndani yake? Kwa maana anachokusudizia kwamba pombe ni haramu. Unaona, katika matumizi ya pombe ni haramu, na tukaambiwa man askara kathirun faqaliluhu haram, kinacholewesha kwa wingi na kinacholewesha kwa udogo basi ni haramu, ni haramu, hukumu ni ile ile haramu. Sasa ziko baadhi ya perfume zinakuwa na kilevi ndani yake. Je, perfume hii itakuwa ni halali? Kwa maana uharamu wa ile pombe pale mwanadamu anapoinywa ikaenda kumharibia akili yake. Lakini sasa huyu mtu anaitumia hii pombe ambayo hii perfume katika kunini, kupata harufu iliyokuwa nzuri. Je, hili jambo liko vipi? Wanachuoni wengi wamesema kwamba hili jambo limeingia katika shubha. Shubha manake hupati aya ya moja kwa moja inayosema hili jambo kwamba kutumia perfume kwa matumizi ya kutumia inakuwa ni kwa sababu iliwahi kutumika katika nyakati wanatumia spiriti hasa kwa mtu kukatia nini, kukata damu, kwamba hii ni dharura, mtu kajichinja, tunatumia perfume. Lakini pia wako wanachuoni wamejuzisha kutumia baadhi ya madawa ya kulevya katika wakati wa kufanya nini, katika wakati wa kufanya operation. Wakati wa kufanya operation, dawa ambazo zinazotengenezwa zikamfanya mtu akalala kama kaputi zile nini, nusu kaputi au shindano anazopigwa zile zinatokana na unga wa kokeni ambazo zinakwenda kutengenezwa kwenda kumzima mtu akalala ili aweze kufanya nini, ili aweze kufanyiwa ule operation. Au operation za wanawake ambao wanajifungua, ambao wanapigwa katika uti wa mgongo, ambao wanauliwa sehemu ya chini ili waweze kujifungua kwa salama, sehemu ya juu wala hana habari. Wamejihusisha kutokana na dharura. Lakini sasa tunatumia perfume, hakuna dharura ambayo inatufanya sisi tuitumie hii perfume zaidi ya kwamba ni nini, tunatumia kwa ajili ya kupata nini, kupata harufu nzuri, na ile ndani yake ina kilevi. Sasa je, kile kilevi kitakuwa ni najisi katika mwili? Kwamba mimi nimetia perfume hii, perfume niloitia hapa kwamba ni najisi, sasa limeingia katika mwili wangu. Kwa hivyo je, nikienda kuswali itakuwa inajuzu? Sasa hapa ndo wanapojadiliana wanachuoni, je, ule pombe ambayo imetengenezwa katika mfumo spiriti, imetengenezwa katika mfumo wa perfume, je, itakuwa ni jaiz kutumia au itakuwa si jaiz? Kwa hivyo wanachuoni wamejadiliana, je, kwamba ile ni najisi au si najisi? Ndo hapa palipo, unaona. Na wanachuoni wengine wakasema hii ni shubha, wakasema na jambo lolote lilokuwa shubha ni aula kuliwacha, kama alivyomsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal halalu bayyin wa innamal haramu bayyin wa bainahuma umuru mushtabihati la ya'lamuhunna kathiran minan nas faman waqa fi shubhati waqa fi lharam waman ittaqa shubhati faqad istabara lidini wa. Mtume anasema halali imebainishwa na haramu imebainishwa, na baina halali na haramu kuna vitu vinashabihiana, watu wengi hawavijui fatwa yake kwamba ni halali, haramu, ni sunna au makruhu, liko wapi hili jambo? Kwa hivyo akasema bora uepuke shubha, yani shubha iepuke. Ukiepuka shubha itakuwa umeshajiepusha wewe na matatizo, lakini ukikaa katika shubha unakuwa kama umejiingiza katika mashaka, na mashaka yatakupelekea katika uharamu. Kwa hivyo kwa jambo kama hili, kama ipo alternative nyingine, hakuna sababu inakufanya lazima utumie perfume yenye alcoholic. Bora epuka ili usiingie katika shubha, kama alivyotushauri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni aula jambo lolote lilokuwa ulifahamu kwa yakini yake linakutia wasiwasi na mashaka kwamba ni halali au haramu, bora uliepuke, ukae nalo mbali ili uwe salama wewe, dini yako isiingie katika mashaka. Na mimi nakushauri kama alivyoshauri Mtume, kama unaona hakuna ulazima wa lazima kuitumia hiyo perfume ambayo ina spiriti ndani yake ambayo ni kilevi, bora uiepuke. Tumia nyingine zilizokuwa hazina ulevi. Muhimu kile kilevi, mazao kile kilevi kipo na kile kilevi kitakuwa ni najisi. Kwa hivyo bora uepuke. Wallahu a'lam.